Tunajaribu kueleza hatua kila tunaopiga na hatushindwi kueleza yale ambayo tunahisi ni mapungufu na namna ya kuyafanyia kazi ili kuweza kupata picha nzuri zaidi. Nafikiri tutaanza kesho, Mungu akitupa uhai na afya njema. Tunajaribu kuonesha namna gani hatua tunaopiga ni kubwa zaidi kuliko hatua ambazo zimechukuliwa na wale ambao tunaamini wao wamebobea kwenye swala la sayansi. Sayansi ni chombo kinachoweza kuthibitisha kwa ufupi sana. Kwa mfano, mtu ana tatizo la kifua, mtu ana tatizo fulani ndani ya mwili wake, ni kitu gani kinachoweza kuthibitisha tatizo hilo? Chombo hicho ndiyo kinaitwa chombo cha kisayansi. Kwa lugha nyepesi, ni kipimo au dira inaonesha tatizo husika, sehemu lilipo na ukubwa wake. Kwa hiyo ni vyema tukaanza kwa namba. Kwa mfano, namba 8. Tumepima namba 8 mara mbili. Hebu tizama namba 8 kwenye YouTube kipindi kilichopita, namba 8 tarehe ya leo, na leo tumeifanya mara mbili. Utaona tofauti kubwa sana ya vipimo vitatu. Lakini jiulize swali, kwa nini kipimo kimoja ambacho kila kitu chake kiko sawa kinasema negative? Na jiulize kwa nini kipimo ambacho kitu chake, yani utaratibu wake si sawa, kinasema positive? Na vyote ni vipimo vya ugonjwa mmoja. Ni kipimo cha ugonjwa mmoja. Sio kwamba huyu anapimwa kitu fulani, huyu anapimwa kitu fulani. Hapana, watu wote wanapima ugonjwa mmoja. Na damu hiyo hiyo upande fulani inasema mtu huyu ni mzima, upande mwingine inasema mtu huyu si mzima. Unaweza ukaenda mbele zaidi kutafuta kwa nini huyu anaonekana si mzima, kwa nini huyu anaonekana ana tatizo. Hilo naweza nikakuachia wewe nawe ukafanya uchunguzi wa kina kuweza kubaini tatizo ni nini na kwa nini inatoka hivyo. Lakini mimi nakuonesha kwa watu wengi, na hili litakusaidia zaidi kwenye YouTube ili kuona ni namna gani unaweza ukatengeneza maswali mazuri au ukaondokana na uvivu wa kufikiri au ukaondokana na pazia iliyokuwa ndani ya macho ili ukajua ukweli uko wapi. Ukishajua ukweli uko wapi, utaona kabisa njia bora ya kupita ni ipi. Hilo ni jambo zuri sana ambalo leo si ningependa kusema maneno mengi sana. Nimependa kuonesha namna gani tumefanikiwa kwa asilimia kubwa sana. Lakini jaribu kuchukua hatua na wewe ya kuchunguza anayekula karanga takriban miaka 2, miaka 3 au miaka 10. Kila siku ya Mungu anakula karanga asubuhi, anakula karanga kesho asubuhi, kesho kutwa asubuhi, au anakula karanga asubuhi na jioni. Inategemea daktari wake au inategemea aliyempa amempangia utaratibu wa namna gani. Hilo jambo pekee litakufanya ujue njia bora, njia nzuri inayoweza kuleta tija katika mwili wa mwanadamu ni moja tu, 4A9. Ndio njia pekee nzuri zaidi inaweza ikaleta tija ya kutosha katika safari ya maisha yako. Dawa ziko nyingi sana duniani. Ziko nyingi sana. Na maneno ya madaktari ni wengi sana. Kila kona utakuta habari tofauti tofauti.
ubora wa kila namna. Lakini ukweli uko wazi sasa. Ukweli uko wazi kwa sababu namna tuliotafakari kwa kina ni namna gani tunaweza tukapoteza mstari ule na tukaonesha tukio moja kwa moja, inaonesha wazi kabisa wapi tulipotoka, wapi tunaelekea. Iwe ni mahaba yako au uwe una uzito wa kuelewa, yani uwezo wako wa kuelewa sio rafiki, ndio njia pekee inaweza ikakufanya ushindwe kufikia katika lengo, kwa sababu unakuwa na kigugumizi, kwa sababu fulani anakuambia wewe ni positive, fulani anakuambia wewe ni negative. Hili ni nukta ya kwanza kwenye mazungumzo yangu ningependa kuzungumza. Lakini kuna kigugumizi kimoja au kuna kikwazo kimoja. Mtu anapokwenda katika hospitali au kituo chochote cha afya, vyovyote utakavyoita, iwe kliniki, iwe maabara, vyovyote utakavyoita, kuna ugumu gani kwa muhusika anayetaka kupima kumuomba, yani anayekwenda kupima, kuna ugumu gani kwa daktari au kwa mtu wa maabara kumwambia bwana, kipimo hichi kimetengenezwa tarehe fulani, kinaharibika tarehe fulani, lakini maji yake yaliyokuwa ndani ya kipimo muda wake wa kuharibika imetengenezwa maji haya tarehe fulani, muda wake wa kuharibika tarehe fulani, na vitu hivi viwili viko kwenye boksi moja, lakini kila kitu kina tarehe yake, tafsiri yake, kila kitu kimetengenezwa kivyake. Kuna ugumu gani daktari kumwambia muhusika au mtu wa maabara kumwambia muhusika? Inawezekana hilo likawa ni gumu kwa upande wako. Sawa. Kwa nini unavyopokea boksi lile ulichunguzi na ukalikagua na ukasoma, ukaweza daktari kumuuliza aliyekupa boksi hilo kwa ufasaha, ili usiwe na kigugumizi unapoulizwa na mteja wako aliotaka kuja kupima kwenye maabara yako? Kuna ugumu gani wa jambo hilo? Unapokuwa hutaki kutoa ufafanuzi wa kina juu ya jambo hilo, unajenga mashaka makubwa kwa yule mtu ambaye anataka kupata uhakika wa kile kinachofanywa. Kesho nitaonesha kipimo ambacho kinatumia mate. Tukiangalie kilivyo kipimo kile, alafu ujiulize kwa nini kipimo hichi na hichi tofauti kubwa kiasi hii. Naamini unaweza ukapata jibu zuri sana litaweza kukusaidia kutokana na kazi unaoifanya au kutokana na changamoto uliokuwa nayo. Unaweza usinielewi vizuri zaidi kutokana na namna ninavyozungumza, kutokana na changamoto husika. Lakini kuna mtu mmoja, ndugu yangu mmoja, sijui yuko katika mkoa gani, yeye alinitaka ushauri. Akanambia, T.R.Msigwa, ni kweli tunaona boksi lina vituo, lina aina tofauti tofauti, lakini kwa nini mwingine anakwenda kupima kwenye boksi hilo anaambiwa positive, mwingine anaenda kupima kwenye boksi hilo anaambiwa negative? Kwa nini jambo hili lipo wakati tarehe zake ziko tofauti tofauti? Kutokana na muda sio rafiki, Mungu akitupa uhai kesho nitaanzia kwenye nukta hiyo ili kuifafanua kwa kina, ili anayenisikiliza ananifuatilia kwenye mitandao ya kijamii hasa YouTube aweze kuona tunachokizungumza au elimu tunayoelimisha ina faida kubwa sana kwenye maisha yetu haya ambayo tunaita, mimi kwa mtazamo wangu nahisi kama ni maisha ya kiza, ya kiza. Ili tuweze kufikia kwenye nuru, lazima kila kitu kiwe wazi, ili mtu mwenye ufahamu Aweze kujua alikuwa wapi, yuko wapi, wapi anaelekea. Mungu ibariki Afrika. T.R.Msigwa.